Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alijiwa na sahaba. Alipokujiwa na sahaba wake, ule sahaba akamwambia, ee Mtume wa Mwenyezi Mungu, niusie. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la taghdab, usikasirike. Faraddada mirara, yule sahaba akabakia anarejea rejea, ausini ya Rasulullah, niusie. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la taghdab, usikasirike. Ndugu zangu ni katika imani, mtu pindi anapokuwa amekasirika huwa kuna mambo ya huwa yanamtokea, lakini insha Allah biidhnillahi azza wa jalla tutakumbushana faida ya mtu mwenye kumiliki hasira yake na madhara ya mtu ambaye anayeharakisha kulipiza katika hasira yake. Qala alfaqihi, anasema mwanachuoni, anasema alaikum bisabri inda alghadab, ni juu yenu kushikamana na subra wakati mnapokuwa mmekasirika. Wa iyyakum walajalata inda alghadab, na jiepusheni na mjiweke mbali na kufanya haraka wakati mnapokuwa mmekasirikishwa. Mnapokuwa mmekasirika, msifanye haraka kulipiza hasira zenu. Akasema fa inna fil ajalati thalathata ashiya, kwa sababu katika hiyo kuharakisha, mtu pindi anapokuwa amekasirikishwa akaharakisha kufanya haraka kulipiza ile hasira yake, anapata na mambo matatu. Maana yake anapata hasara aina tatu. Ya kwanza yenyewe ambayo anayoipata, anasema annadamatu fi nafsihi. Ya kwanza anapata ni majuto katika nafsi yake. Kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini? Kwa nini? Yani anajutia katika nafsi yake kwa sababu amefanya, alikasirikishwa na akafanya haraka katika hasira zake, ikawa ni majuto katika nafsi yake. Ima aliua, ima alitoa talaka, ima alifukuzana, ima alitukanana. Ama ya pili akasema almalamatu inda nas, analaumiwa, anapata malawama kwa watu. Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umemfanyia hivi mwenzako? Kwa nini? Anapata lawama kwa watu. Ama hasara ya aina ya tatu ya mtu anapolipiza katika hasira zake, aluqubatu inda Allah, anapata dhambi ama anapata adhabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea akasema wa fi sabri thalathatu ashiya, na katika subra, pindi mtu anapofanya subra wakati anapokuwa amekasirikishwa akafanya subra, anapata mambo matatu, anapata faida aina tatu. Ya kwanza asururu fi nafsihi, anapata furaha katika nafsi yake, anakuwa ni mwenye furaha kwa sababu alikuwa kutoa talaka, alikuwa kuua, alikuwa kufanya matatizo tofauti. Basi subhanallah, yeye anapata furaha katika nafsi yake. Hiyo ni faida ya mtu mwenye kuzuia hasira. Ama ya pili akasema walmahmadatu inda nnas, anasifiwa mbele za watu, anasifiwa kwa watu fulani, mashallah, amekasirikishwa na kazuia subra, huyo anapata sifa nzuri kwa watu. Wathawabu min Allahi taala, na anapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mwenye kuzuia hasira zake, na alikuwa ana uwezo wa kulipiza ile hasira yake, lakini akawa ni mwenye kuzuia hasira yake. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, na katika ingine anasema inna Allaha ma'a sabirin. Sasa kwa hiyo ndugu zangu ni katika imani, tizameni faida ya mwenye kuzuia hasira zake pindi anapokuwa ni mwenye kukasirikishwa. Alikuwa jamaa mmoja alikuwa anapata matatizo sana, aliona mambo yanamsumbua sana mpaka kidogo akufuru, lakini akaona acha tu mimi niende kwa shekhe aniombee dua. Unajua kuna watu wengine wakipata matatizo wanaelekea kwa mashekhe wawatatulie matatizo yao. Akawa ni mwenye kwenda kwa shekhe, akamwambia Sheikh, mimi ninapata mitihani wallahi, nasikia ninaudhika kweli kweli, si naomba tafadhali nisaidie. Yule shekhe akamwambia subra, sabr, fanya subra, fanya subra, usikasirike. Akamwambia mimi nikasema we, yani mimi nakuja unisaidie matatizo yangu, alafu wewe unaniambia nifanye subra. Akamwambia naam, fanya subra, fanya subra. Akawa anamhimiza fanya subra, usikasirike. Lakini yule mtu akawa amekazania mpaka akawa amemwambia Basi naomba unisaidie, mimi nitafanya nini? Mimi nitakulipa chenye unachokitaka. Yule akamwambia sawa, nilipe. Yule mtu akawa ametoa pesa. Akamwambia unataka nikusomee ruqya, nikusaidie? Akasema ndio. Yule shekhe akachukua mkono wake akauweka kwa kichwa cha ule mtu, akamwambia asabru, asabru, asabru. Akamwambia tu mara tatu, subra, subra, subra. Yule mtu akamwambia hii ndo umenisomea ruqya? Ndio. Akamwambia ndo ruqya, nenda. Akamwambia hii ndo ruqya? Naam, ndio ruqya. Yule mtu akawa ameenda, ameambiwa tu subra, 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 kufanya subra, subra, hilo tu. Akawa ameenda. Ameenda huko, amerudia nyumbani kwake, akafika usiku masaa 4, saa 5 usiku. Sasa ili inakuwa ilikuwa ishafika usiku ama nani, usiku mkubwa. Akawa wakati alipoenda akafungua mlango wake. Alipofungua mlango wake akashtuka, akakutana katika kitanda chake ambacho alichokuwa kilala, akakutana watu wawili wamelala. Akafika, jambo la kwanza, dhana yake ya kwanza ilimpelekea akasema, mke wangu amenisaliti, yani mimi ninaondoka, alafu nikishaondoka na yeye anaingiza. Akawa amekasirikishwa kweli kweli, akawa ameenda akatafuta upanga. Alipokuwa ametafuta panga likubwa, akasema acha mimi nikatekate hawa wote, kwa sababu haiwezekani. Yani mke wangu, kitanda changu, mke wangu aingize mwanamume mwingine, haiwezekani. Wakati alipotaka kukata sasa, akakumbuka maneno ya ule shekhe, akakumbuka asabr, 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 fanya subra, subra, subra. Akawa anayakumbuka hayo maneno, akasema acha nifanye subra. Akawa ametoka nje, akawafungia mlango, akasema ngoja nitawaonesha, hawatoki leo. Wakati alipokuwa ameikaa mpaka pamepambazuka, amekasirika kweli kweli, amechunga mtu, hasira zimemjaa. Lakini alipokuwa ametulia, akaona mke wake anatokea huko sehemu nyingine kwa jirani yake. Mke wake akawa amemsalimia, akamwambia kwani umekuja saa ngapi mume wangu? Akamwambia mimi nimekuja usiku. Ehe, imekuwa aje? Wewe umelala wapi? Akamwambia mimi nimelala hapa kwa jirani. Akasema na wale wenyewe wamelala ndani ni wanani? Kwenye chumba changu, kwenye kitanda changu. Akasema ni baba yako na mama yako walikuwa wamekuja usiku, nikaona mimi sina sehemu ya kuwalaza isipokuwa ni watu wapishe wapi? Tuwapishe kwenye kitanda chetu, wao walale wapumzike, mimi nende nikalale kwa jirani yangu, kwa sababu unajua kanyumba kalikuwa ni kadogo maskini. Mwanamke akasikia haya kulala na wazazi wake wa mume wake. Subhanallah. Yule mwanaume akasema wale ni wazazi wangu wamelala ndani? Ndiyo, ni babako na mama yako. Subhanallah, niambie. Na yeye alikuwa ameshakuwa amechukua zamira ya amelikuwa shachukua nia na kuzamiria ya kuwa atawakatakata. Niambie, ingechukua ile hasira yake hangeimiliki, angeamua tu mara moja akaenda akawakatakata, maana yake ingefanya nini? Angekuwa ni mwenye kukata baba yake na mama yake. Lakini faida ya kusubiri wakati unapokuwa umekasirikishwa ikawa ni sababu ya yeye kuwaacha wazazi wake, hakuwaua, na ikawa ni sababu ya yeye kusifiwa na mke wake. Ndio ile pale mtu kusifiwa, asururu fi nafsihi, mtu anapata furaha katika nafsi yake na anasifiwa na watu. Na laiti angefanya haraka ya kulipiza ile hasira yake, angepata anadamatu fi nafsihi, angejutia katika nafsi yake, na walmadhamatu inda nnas, na angepata lawama. Kwa nini umewaua wazazi wako? Si ungeuliza kwanza, angepata lawama kwa watu. So kwa ndugu zangu, ni katika imani, hasatan bibi na bwana, mwe mnazuia hasira zenu pindi mnapokasirikishwa na watu wenyewe ambao mpo katika kazini, katika makaazi, mwe mnazuia hasira zenu katika sehemu yoyote ile. Zuia hasira yako, usiwe ni mwenye kuharakia harakia katika kufanya mambo yale ambayo hayastahiki wakati unapokuwa ni mwenye hasira. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakuwa na miliki nafsi zao wanapokuwa wamekasirikishwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.